Tukizidi kuendelea na kigongo kikali kabisa ambacho kinafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss pamoja na Dada wa Kazi. Kabla tujaendelea, ni jadi yetu kwamba msikilizaji wetu, mtazamaji wetu, kukunoa ubongo kuhusiana na vipande vilivyopita au kipande kilichopita nyuma. Tunaona pale Kelvin macho yamegongana na mwanadada ambaye anaitwa Loveness, baada ya Loveness kusema kwamba nimwangalie Kelvin yuko wapi, ameshaondoka au amepanda kwenye gari au nini au amekwenda wapi. Kumbe naye Kelvin anasema kwamba pengine Loveness atakuwa anaangalia dirishani. Kwa hiyo macho akagongana kati ya Loveness na Kelvin. Kelvin yupo nje ya gari na Loveness yupo ndani ya nyumba. Kwa hiyo macho akagongana. Baada ya hapo Kelvin akapiga simu. Akasema naomba tukutane nje ya nyumba. Nani ambaye anasema akutane naye? Kumbe anasema akutane na dadake. Kelvin bado ana mawazo mazito. Baada ya kukutana na dadake, Kelvin anasema ni najuta nilifanya nini mpaka ni maamuzi haya yameamua kutokea. Dadake anamwambia kwamba dadake anafahamika kwa jina la Kendi. Kendi anamwambia kwamba kaka, wewe ndio ulifanya maamuzi magumu. Haiwezekani, ungetumia mbinu nyingine kumrudisha Loveness. Kwa nini ukaamua kutumia mbinu kubwa kiasi hicho cha kusema kwamba utamuoa Tina? Mwisho wa siku umeingia katika dhambi ambayo haustahili hata wewe kuibeba. Kevin akasema naona kama dunia yote inanicheka. Naona kama dunia yote inaniumbua. Kevin akatoka kwenye gari akakaa mbele, dadake akamfuata. Akamwambia bro, twende washa gari tuondoke. Kevin akamwambia ondoka, mimi nabaki hapa hapa. Akamwambia atampigia simu mama. Baada ya kumwambia atampigia simu mama, ikabidi muuni aingie kwenye gari awashe, aanze kuondoka. Huku tunamwona mwanadada anaendelea kuchatika tu, hajui hata mume wake yupo wapi, mume wake ana hali gani, yupo ndani anaendelea kuchatika tu. Ghafla mamake Kelvin anaingia kwa ustaarabu kabisa wa hali ya juu. Mamake Kelvin anaingia, anamwambia kwamba mwanangu, vipi imetokeaje huko ofisini? Yaani kwa lugha ya ustaarabu kabisa, sio kama sauti ambayo anaongeaga na mfanyakazi wake ambaye anaitwa Loveness. Sasa mume wa Kevin anamwambia sasa mke wa Kevin ambaye anaitwa Tina, mwanangu, mbona uko kazini kama sikuelewa? Mbona Kevin amekuja mapema? Mwanadada alichojibu Tina akamwambia muulize mwenyewe sio mimi. Mpaka mama mtu akashangaa. Akasema hapana, maana nimeona amewahi kurudi. Sielewi au mmegombana? Tina alichokijibu tena anamjibu mama mkwe sasa wewe. Anamjibu kwamba mimi hatujagombana na Kelvin, nimeondoka tu vizuri na nimemwacha ofisini, sasa sijajua kama alikuja huku. Ongea na vizuri kijana wako, pengine ana mapepo. Mpaka mama Kelvin mwenyewe alishangaa. Kijana wangu tena ana mapepo. Macho akamtoka, macho kama mjusi, yani mjusi ambalo na mlango. Lakini tunaona katika kipande kingine hapa au katika sini nyingine tunaona kabisa familia ya kina Kelvin. Hapa unamkuta baba Kelvin, mama Kelvin pamoja na Kendi pamoja na Kelvin pia. Lakini Kendri pamoja na babake na mamake wapo kula chakula. Lakini mwanamzima Kelvin anaendelea kuchezea PC, anaendelea kufanya mambo yake. Baba mtu ikabidi aulize, mbona Kelvin hahusiki hapa? Mama mtu ikabidi amwangalie Kelvin, amwambie yule pale anaendelea kufanya mambo yake, pengine hajakaa sawa. Kumbe mama mtu anaogopa kumuita Kelvin, anaogopa Kelvin atamjibu vibaya mamake mbele ya babake, kwa sababu Kelvin na mamake hazihivi. Lakini sasa ikabidi mamake atumie ujanja. Sasa anajua tu huyu hapa Loveness anaiva, ngoja basi nimuite Loveness mfanyakazi aende kumuita kakake. Ikabidi mama mtu amuite Loveness. Loveness akaja. Loveness akamwambia kamwambie kakako kwa chakula tayari aje kula. Familia nzima inamwangalia Loveness akienda kwa Kelvin. Loveness akaenda kwa Kelvin akamwambia kaka Kelvin, karibu, chakula tayari. Kelvin akasema asante nakuja. Ndio kuja kwa Kelvin kwenda kula baada ya muda mrefu kupita. Lakini Kelvin ndo akaenda. Baba mtu akawa mkali akamwambia kwa nini Kelvin sikuelewi? Yaani wewe unakuja hapa katika kula katika meza ya chakula kwa kuchelewa. Sikuelewi, bado na mawazo, shida nini? Kelvin akasema baba niko sawa, nilikuwa namalizia kazi. Akasema mbona unakuja kula afu mke wako hayupo? Mke wako yuko wapi? Kelvin akasema sijui baba. Yaani ndoa ina siku 3 tu. Alafu unasema sijui mke wako yupo wapi? Maanake mke wako hajakuaga yupo wapi? Ikabidi Kevin aingilie kati. Akasema pengine shida ya mtandao, ila aliniaga mimi yupo hospitali. Kevin akaingilia. Mpaka Kendi akashangaa sasa, mdogo wa Kevin akashangaa. Huyu mama mbona anamtetea sana yule binti? Una shida gani naye? Kevin akakaa kimya, ikabidi ba mtu aseme kwamba kumbe alimeenda hospitalini. Angemwambia basi mume wake. Kwa mada ikaishia hapo hapo. Lakini katika ofisi ya Kelvin tunamuona mtu anapekua pekua katika document mbalimbali za Kelvin. Bila shaka ni yule baba ambaye ni mfanyakazi wa Kelvin. Pengine anachukua document ambazo sio sahihi, ndio maana amekuja muda ambao sio sahihi, muda wa usiku. Nini ambacho anakifanya? Anapekua pekua katika document mbalimbali usiku kabisa.
Mara ghafla watu wanaendelea kula pale. Mama la mama anaingia, mama mke wa Kelvin ambaye anaitwa Tina. Baada ya kuingia Tina ndani, sasa hapo ikabidi baba mwenye nyumba ambaye ni babake Kelvin ikabidi amuulize Tina, ulikuwa wapi Tina? Mbona umechelewa? Ingawa babake Kelvin anajua kwamba ameambiwa na mamake Kelvin kwamba alikuwa hospitali, lakini akamwambia ulikopo wapi? Ikabidi sasa pale Tina aanze kujingatangata. Mama Kelvin anataka kuumbuka bablai. Ikabidi pale Kelvin amwambie Tina, jibu swali alilokuambia mama. Tina hajui cha kujibu, ajibu nini, kwa sababu mama Kelvin alimtetea kitu ambacho hajampanga muhusika. Na Tina atajibu nini katika hii episode? Na hii episode inakatia hapa. Kila mtu familia nzima inamwangalia Tina ajibu nini. Tina atajibu nini? Mama Kelvin ametoa macho, macho amemtoka. Pengine akisema nilikuwa kwa rafiki yangu, hapa kimeumana. Inaonekana kwamba mama Kelvin ndiyo chanzo kabisa cha Tina kuolewa na chanzo kabisa cha Kelvin kuwa katika dimbwi kubwa la mawazo. Tina anaendelea kujingatangata, hataki kuongea. Nini ambacho kitafuata katika episode ya inayofuata kuhusiana na huyo mwanadada ambaye anaitwa Tina? Kuna ndoa au hakuna ndoa? Je, na mwanadada Tina atajibu nini? Na Kelvin alisema kwamba itafika stage au itafika kipindi ataweza kutoroka kumwacha Tina kwa sababu hampendi. Dondosha comment yako katika comment section. Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ. Na vipi kuhusiana na babake Kelvin akijua kwamba Kelvin anateseka?